Wahu anazungumza kuhusiana na mapenzi ya furaha.
Ndio.
Nameless anazungumza kuhusiana na mapenzi lakini kwa upande ya tabu, wale wanaoumia katika mapenzi.
Ya tabu. Ndio. Yes.
What is your opinion on this love ya Nameless na Wahu?
It is real. Kwa sababu mapenzi kwa wanaume ni tabu.
Kweli? Mapenzi kwa wanaume ni tabu kivipi, uncle?
I uncle.
What do you mean?
Wajua, mi huambia young people, when you get married, you lose the right to be right.
Eh?
You lose the right to be right. Yaani unapoteza haki ya kuwa na haki.
Okay, kwa mtu ambaye labda anahitaji kuelewa unachokimaanisha kwa ufasaha.
Wakati unakosea mke wako, yaani unatakikana kuomba msamaha.
Ndio.
Regardless.
Okay?
Aha.
Na wakati anakukosea unastahili kumwomba msamaha bado.
Aha. Ah!
Ndio mapenzi haya. And by the way, uncle ni gwiji katika hii sector.
That is why
Okay. Ukirelate na maisha yako, umekuwa katika mahusiano sasa hivi miaka mingapi sasa hivi?
41.
41 years katika ndoa.
Marriage.
Unaona kina Nameless ni 15 plus years.
Wanajaribu waendelee, waendelee.
Waendelee. Lessons ambazo umezilearn ukizungumza kuhusiana na furaha na tabu, wakati ambapo mnakuwa uko down, how do you solve your issues wewe na mke wako?
When you are down,
Yes.
Wakati ambapo yani unahisi kwamba hapa pana changamoto, kwa sababu kila ndoa ikosi changamoto, wewe unapambana vipi ama unasuluhisha namna gani?
lazima upige pumzi, yaani upumue, usije ukajibu haraka haraka. Ukijibu haraka haraka maneno utajuta.
Aha.
Kwa hivyo kama mama amekukosea, afadhali utembee tu, uangalie ng'ombe, utembee tu, hata kama hakuna mahali unaenda, upumue tu, upumue tu, just
Oh, cheza mbali. Hasira ishe.
jaribu to exhale, unajua ndio hasira ipungue.
Ehe. Ipungue. Aha.
Alafu usimjibu lolote, hata kama ni kulala njaa, lala njaa.
Ah.
Uje kumuuliza kesho, "Sweetie, kwani kulikuwaje?" Utakuja kukuta yeye alikuwa na pressure mahali ingine ambayo haikukuhusu, ilikuhusu tu kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kukuchambulia.
Ehe.
Wow.
So one word ambao unaweza sema kwa Nameless na Wahu, na kitu ambacho pia vijana wanafaa kujifunza kutoka kwa hao wanamuziki wawili.
Yes, ni kwamba kuwa msanii ni kazi ngumu, kazi ngumu kwa sababu wale ambao mnakutana nao kila wakati wanadhani wewe si binadamu, wewe ni msanii. Lakini maishani mpaka kwanza uwe binadamu ndio uingie katika nyanja hizi zingine kama za utangazaji ama usanii wowote ule.
Yes.
Sasa wakati wanakukasirisha, unapata kwamba wakati mwingine hawataki ukasirike, wanafikiri wewe you are superhuman, lakini wewe ni human being. Kama leo hii kuna watu wawili wamegongana wa pikipiki, nikiwa barabarani, niko kwa gari, lakini kulikuwa na mtu wa pikipiki anakuja kwa upande ambao hautakikani, driving against the traffic, wakaangukia gari langu wote wawili, watu wa pikipiki kabisa, yule ambaye anatoka upande ambao haustahili na yule ambaye anaelekea upande unaostahili, kwa sababu watu wa pikipiki unajua wanapenya katikati.
Aha. Aha. Waligongana wakaangukia gari lako. Aha. Ehe. Wanapenda sana hizo.
Sasa na yule mwingine anapenya katikati, lakini the wrong way, wamegongana wakaangukia gari langu.
Ehe. Ehe.
Sasa wakati mimi nimetoka, yule mwingine ametandika huyu kofi, lakini sasa mimi nikiuliza, kwa nini wewe unaendesha gari mahali ambapo hapatakikani? Badala ya watu kunihurumia kwamba gari langu likagongwa, wao wanasema, "Machoka, habari gani? Ni aje?" Sasa
You're in trouble.
I'm in trouble. Hawaoni kwamba ni trouble, wao wanaona roga roga, hawaoni. You understand?
I understand.
Yeah.
Sasa kwa kina Nameless, kuwa msanii na kuwa bwana na kuwa baba mtu ama mama mtu na kuwa mke wa mtu si kazi rahisi.
Aha. Sio kazi rahisi.
Kwa hivyo kushikiliana hivyo vile wameshikiliana, kustahimiliana, kuvumilia mambo mengi na bado kuchunga ndoa ni kitu ambacho kinatakikana.
Mhm. Aha. Aha.
Wapigiwe makofi tena kwa sana.
Deep.
Asante sana.
Deep.
That's deep, ladies and gentlemen.
Deep, man.
Kauli safi, kauli ambayo ni ya busara sana kutoka kwa wanasema kwamba Uncle Fred Obachi Machoka, yani kauli ya busara ambayo haina hasara.
Hey. Uncle Fred Obachi Machoka.
Naamini kwamba umepata mengi ambayo yatakufanya hata utang'ara. Umenielewa eh?
Mi pale kwa hasira hapo ndo nimefurahia zaidi.
Kutoka kwa Uncle.
Don't be quick to respond in anger. Sema tulia kwanza kidogo, alafu baadaye sasa ndio jibu.
Ehe.
Maanake unaweza sema mambo ambayo haustahili kusema.
Utalipata.
You know that?